Bwana, Yanga hii sio Yanga ambayo umeizoea. Imetajwa kwamba itatumia maskauti wakubwa ambao ni mahiri zaidi kwa Afrika kwa ajili ya kuweza kukisuka kikosi upya, kwa ajili ya kuweza kufanya usajili wa maana. Maskauti wenye umahiri mkubwa sana kwenye kufanya kazi nzima ya kuangalia nani anafaa, nani ambaye hafai. Na kama umekuwa ukifuatilia, Yanga imekuwa ikizungumziwa kwamba scouting kidogo imekuwa ni changamoto, au kwenye swala zima la kuangalia nani asajiliwe imekuwa ni changamoto, hivyo imekuwa inapelekea wachezaji wengi kusajiliwa wakiwa hawana viwango au hawana sifa za kuweza kuichezea klabu hiyo. Sasa mambo yamebadilika, zama zimebadilika, kila zama na zama zake, na sasa watatumia ma skauti ambao ni mahiri zaidi na kazi wanaijua bwana. Kila mtu ana kazi yake mjini, kama madalali vile wa nyumba mjini. Hukosi nyumba mjini ukiwa kuna dalali, kila kitu, kama ni gari, kama ni kiwanja, hivi ndivyo ambavyo inakwenda. Hata kwenye soka kuna maskauti sasa, hao ndio madalali wenyewe, naweza tukawaita pia hivyo. Kazi wanayoweza kuweza kuifanya. Kwa kusubscribe basi utakuwa ni mwanafamilia rasmi wa hapa Voice Kitaa TV, na utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi ni tetesi za usajili sasa hivi ndilo ambalo linazungumzwa zaidi, na Yanga amesema kwamba hawataki kurudia makosa ambayo wameshawahi kuweza kuyafanya kwenye sajili nyingine zilizopita. Sajili hizi ambazo watazifanya kwa kipindi hiki zitakuwa ni tofauti na sajili zote ambazo wamewahi kuweza kuzifanya. Hivyo kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo kipindi hiki wanayazingatia Yanga. Kocha wa klabu hiyo Nasreddine Nabi, unafahamu kwamba ni mtu ambaye amefundisha vilabu vingi vikubwa hapa barani Afrika na ana uzoefu na analifahamu vizuri soka la barani Afrika. Amesema kwamba atatumia maskauti wakubwa na mahiri wa Afrika kuweza kukisuka kikosi cha Yanga upya kwa kushirikiana yeye pamoja na viongozi. Atatumia maskauti wakubwa na mahiri wa Afrika kukisuka Yanga, kukisuka upya kikosi cha Yanga, ushirikiano kutoka pia kwa viongozi. Nabi anasema kwamba anawajua maskauti hao na atahakikisha anawatumia vilivyo kufuta makosa yaliyojitokeza kwenye miaka ya hivi karibuni, na anaamini Yanga ijayo itakuwa bora zaidi na hii ya sasa. Unaweza hivyo kutukumbusha mdau mpenzi na mkereketo wa Yanga, kipindi gani ambapo Yanga ilifanya usajili mzuri zaidi na ukakubali kwamba kweli kwa usajili huu hapa Yanga kweli waliweza kusajili au walifanya usajili. Kocha amesema kuwa ameshaelekeza viongozi kuhusiana na maskauti hao, lakini amesisitiza kwamba kwanza anayemtaka kutoka kwao ni beki wa katikati sasa hivi. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho ameweza kuweza kukisisitiza kwamba beki wakati ndio kitu ambacho ana kihitaji. Hapo kama kuna mtu namuona atakavyoanza kukosa nafasi. Na amesema kwamba mapendekezo yake ya kwanza ni katika ripoti ya usajili mpya kwa viongozi wa Yanga, anataka beki mwingine mpya wa katikati. Na mnukuu, katika mapendekezo yangu nimewapa viongozi mbinu ya kutafuta maskauti ambao watakuwa wanasaidiana nao katika kufanya usajili wa wachezaji waliokuwa katika viwango bora. Anasema hao maskauti ndio watafanya kazi hiyo wakishirikiana na viongozi au wakishirikiana na uongozi kutokana na mapendekezo yangu, lakini naamini watafanya kazi nzuri sana. Ndivyo ambavyo amesema Nasreddine Nabi. Anaamini kwamba kazi itakuwa ni nzuri sana kwa kile ambacho kitaenda kuweza kufanyika. Ana uzoefu sana na soka la Afrika huyu, kwa hiyo hakuna kitu ambacho akifahamu. Licha ya Nabi kupendekeza usajili wake wa kwanza, anataka beki wa kati. Yanga kwenye msimu huu wamesajili mabeki wa kati watatu, ambapo ni Abdallah Shaibu Ninja, Yuko Bakari Nondo Mwamnyeto katika dirisha kubwa. Kwenye dirisha dogo la usajili alifanya usajili wa beki mwingine wakati ambaye ni Bwana Dickson Job, na ameonekana kuweza kupata nafasi chini ya kocha Nasreddine Nabi. Alitokea kule Mtibwa Sugar kwa mkataba wa miaka 3 ambapo atakuwepo pale Yanga. Kutokana na mapendekezo hayo ya Nabi kutaka beki wa kati, maana yake waliokuwepo kwa sasa hivi Lamine Moro, Saidi Juma Makapu, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ninja na Job, moja wapo huenda akaonyeshewa mlango wa kutokea. Nilisema mwanzo pale kwamba huenda hapa kuna mtu akaachwa, na Lamine anatajwa kwamba huenda Lamine Moro. Nabi ambaye hakutaka kuingia kiundani kuhusiana na jinsi usajili wake mpya utakavyokuwa, lakini taarifa za ndani ambazo tumezipata ni kwamba amewaambia viongozi anataka sura mpya 8, wachezaji 8 watakiwa kuweza kuingia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Wachezaji 8 tayari Yanga imeshamalizana na baadhi yao ambao wanatajwa kwenye tetesi au kwenye taarifa ambazo zimekuwa zikitoka. Kwa hiyo bado idadi kuelekea kwenye wale ambao wanatakiwa. Ukiweka pia kwenye vilabu ambao vinatajwa ni pamoja na Kaizer Chiefs, ambapo dili linatajwa kwamba limekufa baada ya mchezaji huyo kutaka mshahara ambao ukiweka kwenye uhalisia ndani ya Simba unatosha kumlipa Clatous Chota Chama na Chris Mugalu pamoja kwa kila mwezi. Kwa hiyo Yanga akaona kwamba waachane na dili hilo linaloonekana kuwa gumu sana kwa upande wao. Kwa hiyo bwana, maskauti watatumika, maskauti ndio watakaotumika kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili au wanafanikisha masuala mazima ya usajili ili kuondoa lawama bwana. Kila siku bwana, huyu kafanya hiki, yule kafanya kile, mambo yamekuwa ni mengi sana. Big up sana kwa Musa Silas, big up sana kwako Musa Silasi. Nimeona bwana maoni yako kuhusiana na Metacha Mnata. Haya, pia big up kwa Albert Christian. Albert Christian, big up sana kwako. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Margaret Mvungi, haya, big up sana kwetu, pia anatupa na pia sasa big up sana kwako Margaret Mvungi, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Thomas Nyarusanda, I see you, na wengine wengi tu bwana. Niambie ni kipindi gani au ni wakati gani ambapo ulishuhudia usajili ulifanywa na Yanga, wewe mdau wa Yanga, na ukakubali kabisa kwamba Yanga walifanya usajili mzuri na usajili wenye manufaa? Ni kipindi gani au msimu gani? Ni vizuri ukashare pamoja hapa, alafu tuone kile kitakachoenda kuweza kufanyika kitakuwa kinaendana na hiyo misimu au ni vipi vipi. Wakati mwema, jiunge kwa kusubscribe.